Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Watu wa Mungu, wokovu ni mabadiliko ya tabia. Tabia isiyompendeza Mungu ndiyo leo hii imetufikisha hapa tulipo. Unajua, uasi wa shetani ni kwamba ibada zake mbele zake Mungu katika kiti cha enzi hakumpendeza Mungu. Hata sisi leo hii tunateseka ni kwa sababu tulifanya ibada zisizompendeza Mungu. Ninachotaka kukuelekeza zaidi ni mabadiliko, kwamba ukitaka kumfaidi Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, lazima ukubali kubadilika. Kristo amerejea, unahangaika nini? Ni mkombozi, unahangaika nini? Amua. Kwa watu wa Mungu tunashindwa kuona udhihirisho wa yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo ni kwa sababu hatujawa tayari kubadilika kwa tabia. Watu wa Mungu, niwaambie kweli, kanisa hadi leo lilipofika, shida ni hiyo tu. Shida ni hiyo. Kuna msemo mmoja wanapenda sana kuutumia mimi kwamba kabla hujatenda tafakari kwanza. Unalia, unalalamika, shida ni. Kuna msemo mwingine wanapenda sana kuufundisha na kuusemea kwamba neno ninge huwa linakuja baada. Kwa hiyo kabla hujatenda tafakari kwanza. Madhara gani? Shida gani? Changamoto gani? Watu wa Mungu, Mungu aliyenituma na kila kitu, ana kila kitu. Kazi kwako wewe. Yeye alisema nikwambie kwamba anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Wale wampendao. Ukimpenda huyu Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, hutawaendea waganga wewe. Hutafanya ibada za masengenyo wewe. Kwa nini? Yeye anakaa ndani. Na yeye asili yake sio masengenyo. Na asili yake hana ibada za kuwaendea waganga wa kienyeji. Huu ni ujumbe ambao unasambaa dunia nzima. Kwa nini? Mimi ni mtume kwa mataifa yote. Kwa ninaposema mimi ni mtume kwa mataifa yote ni kwamba changamoto hii ambayo leo hii naihubiri na kuifundisha hapa iko dunia nzima. Manake Yesu ambaye ni Kristo ameshindwa kudhihirika ni kwa sababu watu hawana utayari wa kubadilika kwenye tabia ambazo haimpendezi. Kwa hiyo leo nikwambie, ukitaka hiyo shida ikuishie, badilika.
Wala hapa tusipige kelele nyingi, amua tu kubadilika. Sisi wote tumetoka kwenye hiyo mbegu inayoharibika. Wana wa Adamu, asili ni dhambi, asili ni matambiko, asili ni waganga wa kienyeji. Lakini leo hii wengine tunasimama hapa na kuletea huu ujumbe, nimekubalika na mbingu ni kwa sababu nimekubali kubadilika. Kanisa linapenda kuombewa ombewa ni kwa sababu watu hawana utayari wa kubadilika. Ndio maana Mungu kwa upendo wake alimtoa mwana wake wa pekee. Lengo na kusudi ni kuja kukubadilisha wewe, upokee ufahamu kwamba hayo unayoyatenda sio mazuri. Niko hapa nena si mie, ni yeye ndani mwangu. Yeye ndo anakufunulia, anakuambia mwenendo wa tabia za kwako ndio chanzo cha yeye kutojidhihirisha kwako. Kwa hiyo ukitaka adhihirike au wokovu wako uwe na matokeo, amua kubadilika tabia. Watu wa Mungu, tabia, tabia, tabia. Unaposema umeokoka, umemkiri Yesu ambaye ni Kristo, kakaa ndani ya urejeo wa ukoo, ni mbegu isiyoharibika. Tufanye nini? Tubadilike tabia. Mwambie jirani yako, badilika tabia mwenzangu. Mwambie tena, badilika, ili umuone Yesu ambaye ni Kristo. Badilika ili ukoo wa Mwansasu uliobarikiwa uweze kudhihirika kwako. Badilika. Badilika tabia. Mwambie watu wa Mungu, hasira ni roho, masengenyo ni roho. Wengi tunapitia changamoto ni kwa sababu ni sisi wenyewe chanzo tu. Kwa sababu hatujana utayari. Na yote ni kwa sababu asili inatusumbua ndani ya damu zetu. Asili. Ondoka mwilini, rejea rohoni. Kule rohoni ndiko kuna ibada zetu. Mwambie jirani yako, acha manunguniko bwana. Mwambie tena, acha manunguniko. Watu wa Mungu, hizo tabia mojawapo za manunguniko ni lango pekee la ile roho ya uharibifu. Kuna tabia moja inaitwa hila. Tabia moja mbaya sana. Unaweza ukasali sana na wokovu wako zaidi ya miaka 50, lakini kama roho yako ni ya hila na fitina, usitegemee kutoka. Kuna watu mko hapa mna hizo roho, ndio maana hakuna mabadiliko na ni vilio kila siku. Jitafakari. Ulize jirani yako, mwenzangu, ni wewe au sio? Kamchezo, tuwe serious. Sijawepo mahala hapa kwa ajili ya kuipendezesha madhabahu, ni kwa ajili ya ufalme wake, wa ili jina liwe na matokeo.
Msifikiri kwa nini Mungu alisema anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Ukiona mtu una roho ya hila na fitina, huna upendo halisi. Na kama unajisema una upendo, una upendo ule ambao ni wa kinafiki. Upendo wa kinafiki, watu wa Mungu, ukoje? Ni ule upendo wa kibinadamu. Machoni unaonekana, kumbe roho yako sivyo. Wengi waamini ndani ya kanisa wana hiyo roho. Kumbukeni nimewaambia nene na si mie. Ni yule roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo. Hana hila na mtu. Na uzuri kila mmoja umekaa hapo ndani mwako. Wewe mwenyewe unasema he he he, hivyo hivyo. Lakini mimi niko mahala hapa kuleta ujumbe ili uweze kupona hiyo changamoto nayo maisha unayoyaishi. Hebu hiyo roho ikuachilie, iache, amua kubadilika. Unajua watu wa Mungu, ibada za miujiza ndizo zimefika sehemu zimezoeleka kuliko zile ibada ni za yule roho ambaye si wa kweli. Sisemi kwa Kristo hakuna muujiza, kuna miujiza tele, lakini watu wanaopokea muujiza ni watu wa namna gani? Mmesikia hapa huyu mama tukimuondoa hapa. Hivi niambie, mtu kama huyu amefika kwenye mkutano wa injili mkubwa, analia na kulia, anataka aponywe penye hiyo miujiza. Anasema. Lakini ukiangalia nyumbani kwake ana wapangaji, ana ibada za mara pa juu. Sio Mungu aliyenituma. Mungu aliyenituma ni wa kanuni. Watu wa Mungu, utasali sana kama hutakuwa tayari kubadilika tabia. Na hizo tabia mnazoziona ni lango pekee la shetani. Shida nyingi zitatusumbua, matatizo mengi yatatuandama, ni kwa sababu ya tabia. Moyo wako mtu wa Mungu ni madhabahu. Nani aliyekaa? Hizo tabia nazozihubiri ziko ndani ya moyo wako. Hiyo ni madhabahu ya shetani. Manake mtu mwenye hila, mtu mwenye fitina na zengwe, anachokizalisha ni ubaya na ni sumu. Huyo ni muuaji na ni mchawi. Nyamjui, uchawi ni tabia, ni roho manake. Kumbukumbu la Torati 18. Tukubali tu, tukubali watu wa Mungu, tukubali. Kristo alikuja ili atubadilishe. Tuking'ang'ana sana mila na desturi na madhabahu zetu na mazoea na tabia za koo tunazotoka, huyu Kristo hataonekana katikati yetu kamwe, tena kamwe. Kabla sijaenda kufundisha huo ujumbe, kanisa lilipofika ni kwa sababu ya tabia watu. Ukiwaona watu wana tabia mbaya, watu wa makanisa hawa wanaojiita orokole, acha. Na yasema sana watu wa Mungu. Juzi naongea na Mungu kwa machungu. Mungu anaambia una mzigo lakini peke yako huwezi. Watu hawana tayari kabisa kubadilika. Asili. Asili. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9.
Neno linasema utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Kutenda machukizo, tabia. Unajua Mungu wakati ananipa sanduku la agano, upendo, unyenyekevu na uvumilivu, alivitazama hivi. Kwa nini ninasema haya? Shetani ni roho na Mungu ni roho. Kwa hiyo machukizo ni roho inayomwakilisha shetani kwa ajili ya kuzuia yaliyo mema ya Mungu. Lakini msisahau, yaliyo mema ya Mungu ili yaweze kudhihirika yanakuhitaji wewe, na ya machukizo kwa ajili kuharibu utukufu wa Mungu yanakuhitaji wewe. Kwa hiyo hadi leo tunasema kanisa limeharibika, uokovu umeharibika. Aliyeharibu nani? Ni sisi wenyewe. Hatujawa tayari kubadilika. Bado tumekaa na yule roho ambaye si wa kweli ndani mwetu. Amekaa na masengenyo, amekaa na wivu, amekaa na hila, amekaa na fitina, amekaa na majungu tena. Wana wa Adamu, wana wa Adamu ni asili yao majungu, ni asili yao fitina, ni asili yao maneno maneno, ni asili yao hasira, ni asili yao uzinzi. Hao ni wana wa Adamu. Kwa Mungu aliliona hilo, akaamua kumwachilia Adamu wa pili ambaye ni Yesu, ambaye ni Kristo, ni Adamu wa pili. Asili yake sio hila, sio fitina. Wewe unapochukua jukumu la sasa la kumkubali na kumfuata, hebu amua kubadilika. Badilika. Badilika. Wewe usifikiri Mwansasu atakaye kukuhamisha na injili nani atatoka wapi? Ni sisi wenyewe humu. Ni humu humu. Wewe usifikiri kuna mtu atatoka huko kuikwamisha Homina. Ni humu humu. Kwa namna gani? Kutokubali kubadilika tabia ile ambayo mimi naihubiri uiache, wewe hutaki. Ndio maana huko watu wakiojiwa, ha, wewe mbona unaisema vibaya mimi? Ah, mbona nimeambiwa na yule yule anayesali pale. Unaona? Yaani anakudanganya mtu. Mungu amenipa nyinyi lengo na kusudi mbadilike. Lakini nyinyi wenyewe msipokuwa tayari kutobadilika, nyinyi wenyewe ndio mtakao huwa hii huduma. Unajua kuna kitu kimoja hivi, tuna mwaka wa 5 hapa. Idadi yetu ni ile ile. Yaani sisi watu wazima hapa, sasa tukiongezeka kwa Jumapili 300, tukipungua 270, 250, 240. Mwezi ujao unaweza ukakuta wale wanaomina 20 hawatafika, lakini kuna 20 wapya. Mungu anataka mbadilike kwanza. Mungu anataka akutengeneze kwanza. Ile hazina ya mbinguni anataka itengeneze, iweke kwako. Ukishafanya ibada za upendo, ukajua lengo na kusudi lako ili ukajenge ufalme, lazima akupe kwanza wewe.
Wanaochelewesha hazina ya mbinguni ishuke ni sisi wenyewe. Kwa sababu mtume kila siku anahubiri acha hili, unamwona huyo kesho anaendelea na hilo hilo. Kwa katika hiyo Kumbukumbu la Torati 18:9 inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujifunze kutotenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa. Badilika. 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 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Mabadiliko. Tumeenda sana mawaganga. Unaposema umeokoka, acha hizo ibada. Tumefanya sana uzinzi. Wewe umeokoka bado unakuwa mzinzi. Jamani, Kristo ni pumziko la huo uchafu, acha. Ndio baada yake. Ndio baada yake. Yaani huyu asingekuja, asingekuwepo, tungeendelea sana na uzinzi huko. Zinzia sana mpaka pa mwisho. Kwa nini? Wala msicheke. Watu wanazinzia sana kwa sababu ni asili yao. Leo Kristo amerejea, ndio maana tunastuka, tunapewa ufahamu kwamba kuzinzia sana hakufai. Umbea umbea haufai. Kwa haya ninayoyafundisha na kuyakemea, haya ndiyo yanayofanyika kwenye madhabahu ya nani? Ya Shetani. Ni madhabahu ya namna gani? Kwenye mioyo ya watu ambao hawajampokea Kristo. Kumbuka huo moyo ni madhabahu. Huwa napenda kutumia lugha rahisi, ni chumba cha nini? Cha ibada. Mungu hakai pachafu bwana. Lakini nilichotumwa niseme zaidi ni mabadiliko tu ya tabia, kwamba inaonekana tabia ndiyo inayotuchelewesha Mungu asiwe na udhihirisho katikati yetu, wala asionekane mtu atazamaye bao. Watu asubuhi asubuhi anaenda kujiuliza, nimeibiwa redio ya pikipiki, nani kaiba? Mimi nimekwenda kwa mganga mmoja tena Matarawe bwana, zamani bwana. Bwana sio mbali. Yule bwana mama anafika kule ili nikajiulize, afu ananipa na karatasi la kanisa kuchangia ujenzi wa kanisa. Sasa hapo jiulize nini? Biashara haiendi. Kubashiri, kuuliza, kubahatisha. Unaona, unajua duka ile unaenda, maana yake kule unaenda kufanyaje? Kubahatisha. Huna uhakika. Hapa watu wa Mungu tuna uhakika na kile tunachokifanya. Tuna uhakika. Sasa mnacheka, kwani hamna ambao mmekwenda kwa waganga kubashiri? Si mseme, hampo. Sasa kwa mnanicheka bila mseme nilivyoenda kwa huyo mama mganga yuko Matarawe. Tena juzi nikamwona anapita njiani nikacheka. Unajua nilicheka sana. Nikamwambia ni ujinga kutokuwa na ufahamu bwana.
Hatari. Mganga amebeba roho ambaye si wa kweli, ni roho wa shetani. Huyo huyo anashawishi mambo yanayoitwa ya kanisa. Mioyo yenu ina siri nyingi. Achaneni na mimi ninayetoa siri zangu. Unajua nyinyi mnajua kwa nini mimi napenda kutoa siri zangu? Mimi nimeamua kubadilika. Ngoja mniangalie vizuri. Mimi nimeamua kubadilika. Nasikia mtu wa Mungu. Mimi nimeamua kubadilika. Haya ninayoyashuhudia hutakuja kuniona nikiyatenda. Ndio maana mbingu zimeniridhia. Nimewaambia baba juzi namlilia Mungu. Ndio Mungu, hii dunia wanao watu wako, akambia mwanangu acha. Ila alinionyesha kitu kimoja ambacho acha. Akaniambia unawaona shetani alivyo nao watu. Peke yako huwezi. Lakini faida moja niliona, nilionekanika niko kwake, nimefungwa kweli, yani niko imara kweli. Kwake Mungu niko imara. Kwake Mungu niko imara. Haleluya. Niko kweli, yani acha. Lakini kula naambia unawaona wana wa Adamu peke yako huwezi. Jioni wakitoka kwenye ibada wanaenda kubashiri, kupiga bao. Mbona pana kichomi? Ni nini shida? Hao kesho, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Ni Bwana kwenye nini huyo Yesu? Acha unafiki. Amua kubadilika. Injili bwana. Kwa najiuliza hivi, kwani ndio maana Pentecost wamebaki hivyo, kumbe watu hawana utayari wa kufanyaje? Muulize jirani yako, mwenzangu, utabadilika? Anasemaje? Ningekuwa mimi ningesema nimebadilika. Hivi inakuwaje useme eti nitabadilika? Nyinyi, unajua nyinyi ni wa ajabu sana. Kwa umekuja leo hapa wewe Ningekuwa mimi ningesema leo mimi nimebadilika. Nitabadilika, si ndio mlivyosema? Uta. Manake mpaka ukajiulize nyumbani kwako. Na hiyo roho mara nyingi halisi inaitwa unafiki. Mtu machoni anasema amina, kumbe ndani sio. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo. Roho hizo. Huyo anayekuagulia, huyo anayekutabiria ni roho ya namna gani? Kuna roho wa kweli wa Mungu na kuna roho ambaye si wa kweli. Na hizi roho zote mbili huwa zinafanya kazi kwa mwanadamu. Kama roho niliyembeba angekuwa sio wa kweli, yule mama angekataa. Angeendelea kukataa kwamba sio mchawi. Tumesikia mengi sana ya yule binti kwao.
Mamake mimi simfahamu, babake simfahamu. Kwanza hata yeye ndio nilikuwa naona leo. Mambo yanayotendeka katika madhabahu za kishetani kwenye mioyo ya wanadamu, mambo machafu, mauzinzi hayo. Ukiona unalitabia lichafu, hiyo madhabahu ni ya shetani. Aliyekaa ni nani? Muulize jirani yako, wewe ni shetani? Eh? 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 Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwana. Matendo ya mwana wa Mungu yakoje? Ukristo ni tabia, sio dini. Tabia ya Kristo ni kuwahi kwa waganga, ni majungu, ni umbea. Wewe mwenzangu, Mungu anajaribu kutuambia haya matendo machafu haya yanamwakilisha shetani, hayastahili kuwepo kwenye mioyo yetu. Maana yake anataka tubadilike ili tubebe matendo yaliyo mema, tuwe na ibada za kwake yeye Mungu kama Kristo alivyo. Kumbukeni ule ni mti, na ule mti una tunda linaloitwa upendo, sio hila na fitina. Unajua hila na fitina nalo ni tunda. Mti wake ni nani? Ni shetani. Wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Awaombaye? Tunakataza kwenda kufanya hizo ibada. Babu yako ye mwenyewe alikufa, alikuwa anaumwa. Sisemi wewe, mimi nimenyosha. Alafu wewe unaumwa, wanakuambia nenda ukamtolee sadaka, ukamuombe babu yako akuondolee ugonjwa. Yeye mbona kuondoa? Ufahamu. Babu yako alikufa amejaa matekenya miguu yote, matekenya tu. Wewe leo hii unataka ukafanye ibada ya kutolewa matekenya na babu yako ambaye yeye mwenyewe alishindwa kuyatoa ya kwake. Huu ni ufahamu. Unasikia watu wa Mungu ni nini? Kristo amekuja ili tufunguliwe nini? Kwamba zile ibada hazifai. Tuko kwake Kristo, yeye alikufa akafufuka, uzima anao. Haya, mimi nawahakikishia haya niliyopewa niyalete kwenu, mkiweza kuyaacha hakika mtaona utukufu wa hili jina na kuona ni namna gani linatenda kazi. Mungu anasema kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana. Ndio maana ya dhambi. Dhambi ni uasi. Ukiona unakatazwa usifanye hili, unapoendelea kulifanya tayari umetenda nini? Dhambi. Na chanzo cha matatizo ni dhambi. Manake hili ninalokukataza usiendelee kulitenda, unapoendelea kulitenda utaona. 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 Na utaumbuka.
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Hutakuwa na matokeo. Wokovu wetu hauna matokeo ni kwa sababu Mungu amejitenga pamoja na sisi. Tunatoa sadaka, Mungu amegeuka. Moyo, sadaka ni moyo, watu wa Mungu. Umebeba nini ulicho nacho ndani ya moyo wako? Hila, fitina, uzinzi, zinaa, machafu ya ajabu ndio unayoleta mbele za Mungu. Mungu anageuka. Mungu anageuka. Wala tusidanganyane. Wengi hatuna majibu, hatuna matokeo, ni kwa sababu mioyo yetu bado ina ibada za mara pa juu. Tubadilike. Watu mnaumwa, mnakuja hapa kwa sababu ya hayo hayo ni matabia. Ni matabia. Acha. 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 Mwambie jirani yako acha. Mwambie tena. Acha. Mungu anasema kabisa, kwa maana mtu atendaye haya ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Sadaka zetu hazina matokeo. Maombi yetu hayana matokeo. Ni kwa sababu ni wachafu. Ni wachafu. Ni wachafu. Lakini Mungu anataka uwe nini? Mungu anataka kuona wewe uwe mkamilifu. Mungu anasema uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Uwe mkamilifu. Acha ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Mkija hapa mnalia, mnaomba Mungu kama vile mbingu haziwezi zikafunguka. Zimegeuka. Lazima tujitathmini. Sio kama mimi hapa nakuja kuleta leta ujanja ujanja ni mchafu tu mimi nasema mbingu. Hakuna hilo, hakuna. Hakuna. Kazi za kufanya ni nyingi sana huko kwa shetani, ni nyingi. Karuke majoka, nenda. Ukimaliza hapa pako wazi, njoo tena. Nenda. Nenda. Watu hamna utayari wa kubadilika. Mnateseka, mnasumbuka kwa sababu huna utayari. Mtu wa Mungu, nikwambie kitu, amua. Unasikia? Hakuna kazi yote iliyo ngumu kama wewe unaifanya umeamua. Hamjanielewa. Wewe unajifanya huna nguvu saizi. Kama umeamua uwe na pesa utabeba hata gunia 10 wewe kama. Wewe mwenyewe hivi ulivyo. Utajitwisha hapo. Amua. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amua huo mzigo. Amua. Unajua ukipiga umbea ni raha. Wewe ngoja watu sasa umalize umbea ndani. Unaona wanacheka. Unakosa amani mbaya. Sio umepiga umbea. Piga umbea. Ghafla unakosa nini? Unaweza ukafikiri yule mpendwa ambaye ndio alikuwa anampiga umbea amesikia, kumbe hajasikia. Ila wewe unakosa nini? Lakini alichotaka Mungu leo ni kuona mabadiliko ya tabia zetu. Tusipokuwa tayari na mabadiliko, amesema atatufukuza mbele zake. Na kufukuzwa mbele zake Mungu, watu wa Mungu, ni kwamba maombi yetu, sadaka zetu hazitakuwa na matokeo, ni kwa sababu ni wachafu. Sadaka ni roho, moyoni mwako ni chumba cha ibada. Ndio maana hapa tunasema nenea. Unaniletea nini? Unapeleka nini kwa Mungu? Kabla hujatenda, tafakari kwanza. Nini unatenda? Nini unafanya? Kutakuwa na jawabu moja.
Sana. Lakini msisahau neno ninge linakuja baada ya kutenda. Maelezo ya ujumbe ni mengi sana kwa dunia tulionayo. Ndio maana Mtume Paulo aliwauliza Wagalatia, nani aliyewaroga nyinyi? Neno la Mungu la mwisho linasema hivi, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Walitoka lakini hawakuwa. Kwa nini? Ni neno la Mungu hilo. Maana kama wangekuwa ni wa kwetu, wangelikaa pamoja na sisi, tungeona wameamua kubadilika. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Upendo ni maisha, na maisha ni upendo. Walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa kwetu, wangelikaa pamoja na sisi. Yaani maana yake wangeamua kubadilika. Kama huna utayari, Mungu atakutapika. Mwambie jirani yako, Mungu atakutapika. Mwambie tena. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Mwambie tena. Ukalitendee kazi. Ukalitendee kazi. Zaidi, zaidi na zaidi. Rudia tena, zaidi. Amina. Watu wa Mungu, tusimame.